Watu sita wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa tuhuma za kuvamia magari yanayosafirisha mizigo kwenda nchi jirani za kusini mwa Afrika na kupora vitu mbalimbali ikiwemo magunia sita yenye shehena ya soya. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema watu hao wamekamatwa baada ya jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kufanya doria katika maeneo yenye minuko mikali kwenye barabara kuu ya Tanzania na Zambia Tanzam, ambako wamefanikiwa kukamata watu sita ambao huvamia magari ya mizigo na kupora bidhaa za aina mbalimbali.
9 mwezi wa 10 mwaka 2023 hadi tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023. Zoezi la kufanya misako na doria liliendelea, ambapo katika mji wa Mbalizi jeshi la polisi liliweza kufanya misako maeneo mbalimbali, na katika msako huo pia liliweza kufanikiwa kukamata watu sita. Hawa watu waliokamatwa ni watu ambao wanajihusisha na zoezi hili la kushusha mizigo barabarani au wizi wa mali isafirishwayo. Kwa hiyo tuliweza kukamata magunia hayo sita yenye sora ikiwa inasafirishwa, lakini pia tuliweza kukamata spika moja ambayo pia ilikuwa imepakiwa kwenye bajaji, mtaiona hapo, na hii bajaji ndio inayotumiwa pamoja na hawa wahalifu. Mhalifu wa kwanza ambaye tumemkamata mpaka sasa ni Musa Edison Mswima, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Mapelele. Wa pili ni Kevin Enoch, miaka 29, huyu ni mkazi wa tarafani hapa Mbalizi. Watatu ni Emmanuel Ibrahim, huyu ana umri wa miaka 29, ni dereva bajaji na ni mkazi wa Mapelele. Wanne ni Mikdadi Imani, huyu ana umri wa miaka 28, yeye huyu ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Salala. Watano ni Majaliwa Andulile, huyu ana umri wa miaka 38, ni mfanyabiashara wa hapa tarafani Mbalizi. Na wa sita ni Baraka Mwansasu, huyu ana umri wa miaka 30, ni mjasiriamali na ni mkazi wa Nzovwe mjini Mbeya.
Kamanda Kuzaga amesema kuwa uchunguzi wa awali ambao umefanywa na jeshi hilo umebaini kuwa baada ya watu hao kuiba mizigo kwenye magari huiuza kwa watu au wafanyabiashara mkoani Mbeya, na sasa jeshi la polisi linaendelea kuwasaka watu wanaouziwa mali hizo za wizi.
Hao wote wamehojiwa na wote wamekiri kuhusika katika uhalifu huu wa kushusha mizigo inayosafirishwa kwenda nchi jirani au inayosafirishwa kupelekwa mikoa jirani. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi kuona wale wote waliouziwa mali za wizi zilizokuwa zinasafirishwa kulingana na taarifa tulizonazo waweze kutusaidia. Aidha, nitoe rai tu kwa wale ambao wana mali hizi waweze kuzisalimisha kituo cha polisi kabla hatujaweza kuwakamata, kwa sababu kama watasubiri kukamatwa basi tutaweza kuchukua hatua nyingine zaidi, kwa sababu tunaona kwamba wanafanya makusudi. Lakini bajaji iliyokamatwa ni bajaji namba MC 689 CMX TVS ambayo inatumika katika matukio haya ya uhalifu. Kwa hiyo hiyo yote mtawaonyesha muweze kuona.
Katika hatua nyingine, Kamanda Kuzaga amesema jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limewakamata watu wawili kwa tuhuma za kutumia jina la mfanyabiashara Mohamed Dewji kwa kufanya utapeli.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili wote wakazi wa Chapakazi katika mji mdogo wa Mbalizi uliopo katika mkoa huu wa Mbeya, ambao ni Salaeli Geshoni, huyu ana umri wa miaka 19, na Christian Erasto, huyu ana umri wa miaka 21. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kugushi nyaraka mbalimbali na kutapeli wananchi au watu wanaoishi katika mkoa huu wa Mbeya na maeneo mengine kwa kutumia jina la mfanyabiashara mashuhuri katika nchi yetu ambaye anaitwa Mohamed Dewji, ambaye sasa kwenye ile foundation yake wamesema Mo Dewji Foundation ndio inayohusika katika utapeli huu. Kwa hiyo watuhumiwa wamekamatwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika nyumba ya kulala wageni inayoitwa Atlas iliyoko katika mji mdogo wa Mbalizi katika msako uliokuwa unaendeshwa na kufanywa na jeshi la polisi katika maeneo haya ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa wakiwa na vitu vifuatavyo. Kwanza, walikutwa na simu sita smartphone, Simu ndogo tatu, lakini walikutwa pia na laini 10 za mitandao tofauti tofauti. Walikutwa na laini 10 za Vodacom, laini mbili za Tigo na laini tatu za Airtel zenye usajili wa majina tofauti, wakizitumia katika kuwaibia watu mbalimbali kwa kuwapigia simu kwamba watoe fedha ili waweze kuwasajili kwenye hii Mo Dewji Foundation. Na walikuwa wakitumia machapisho mbalimbali ya uongo ambayo wameyatengeneza kupitia kompyuta yakionyesha kwamba kweli wao wanafanya kazi katika hiyo Mo Dewji Foundation na kwamba wao ni wafanyakazi katika kampuni hii ya Mohamed Dewji. Kwa hiyo watuhumiwa wamekuwa wakigushi nyaraka hizi kwa kutumia kompyuta. Wamegushi kitambulisho cha NIDA cha Mheshimiwa Dewji, wamegushi TIN namba au TIN ya TRA, leseni ya biashara na usajili wa BRELA kwa jina la Mo Dewji Foundation, na kisha kutapeli watu wakidai kuwa wao wanatoa mikopo kwa riba nafuu, na watu wamekuwa wengi wakijiunga na wakitakiwa kutoa fedha. Kwa hiyo wameweza kuwaibia watu wengi fedha kama kiingilio cha kuweza kupata mkopo, ambao kama unataka pesa zaidi ya milioni 100 basi unatanguliza milioni 100, wao baada hapo wanakuunganisha, lakini baada hapo wanazima simu, na ndio hapo watu wanakuwa wameshagundua kwamba wametapeliwa. Baada ya malalamiko hayo yalifika katika kituo cha polisi, ndipo msako mkali uliweza kuendelea na kuweza kuwakamata hawa watuhumiwa wawili wakiwa wanajipatia kipato kisicho halali.
Usisahau kusubscribe na comment katika chaneli yetu, na hii ni Ulingo Television.